Wote ni wazuri. Malaika unajua kama malaika mwanaume au malaika mwanamke yule? Hapana, na mbingu ndio ilivyo. Nataka dada, unapoleta watu wasogeze vitu visogelee, kwa sababu kuna mafundisho ya ndani yenye haitakiwi nje wasikie. Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hayo ibaki wa mama waende umbali, waweke tu wakae wakisogeleana. Usogeza viti, hatuko kanisani. Hapa tuko kwenye mafundisho ya kufundisha wakina mama. Kama wewe unakuja mbele, ikala kiti kia mbele. Maana nakuja nyuma, ikala kiti kia nyuma, kwa sababu ili ufundishwe usikie. Mungu atubariki sana. Nataka uelewe kina mama ni nani. Nataka ujielewe. Nataka ujielewe wewe kina mama ni nani. Ndio mafundisho tunaanza nayo. Sasa tunajua tuna watu wa Mungu, mshikeni Biblia. Shikeni Biblia. Wewe mwenyewe ushakuwa tayari, kaa. Na mama Shemasi wewe tia mabiti vyako, mwenyewe anaingia na anaona kitu na kaa ili na usikilize vizuri. Weka mabiti vyote vikae tayari. Mwenyewe anakuja anaingia anaona kitu atakaa. Ili na wewe ujifunze yako vizuri mawili matatu. Mungu atubariki sana. Sababu wakati mtu anakuwa iko na zurua zurua anapanga watu wengine au kwake unakuwa hauko vizuri. Lakini tunataka wakina mama wafunzwe kwa sababu kanisa lenyewe halina wakina mama liendeleaje. Ukiwa na wamama watano wenye kujitambua, kanisa linasonga mbele.
Amen.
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 Ukiwa na wamama watano wenye kujitambua, kanisa linafanya nini? Inasonga mbele. Ukiwa na wamama watano wenye wako tu, hawajui kazi yao, basi hauna watu. Wamama ndio kanisa. Kanisa linabeba na vitu viwili vikubwa, wamama na vijana. Kanisa liko na vijana na liko na wamama, linaendelea sana. Mungu atubariki sana.
Amen.
Nataka tusome neno la Mungu kwa sababu wamama wakijitambua, wewe mama ni nani katika maisha yako. Tunaanzia kitabu cha Luka, habari za Yesu na wamama, ili ujue wewe ni nani. Tunasoma Luka 8. Dada, uleta Biblia yako. Umeacha? Una simu, simu yako haina Biblia. Tuangalie mama mchungaji.
Yangu ni ya Francais.
Kuna Francais. Nani mwingine mama hapo? Ya Kirundi. Dada kula una Kiswahili? Dada una Kiswahili?
Kiswahili ninacho mama.
Ndio. Luka 8 tunasoma mstari wake wa pili.
Ndio. Luka sura 8 tusimame kuliheshimu neno la Mungu.
Amina.
Luka sura 8 mstari wa 8 nasema hivi.
Mstari wa pili.
Wewe wa pili. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyotokwa na mapepo 7. Nishuke.
Ndiyo.
Na Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Amen.
Amen.
Wanawake, mnaweza mkakaa chini. Wanawake kaza wa kaza au wamama kazi yao walikuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Nakwambia mama si mtu wa kawaida. Mungu atubariki.
Amen.
Kama utajishika wa kawaida, nyumba yako itabaki nyuma. Mama, ukiwa na wamama wawili, mchungaji wangu askofu, kanisa lako wenye kujitambua, wenye kushika kanisa kwa utoaji, kanisa hilo linaenda. Kanisa likiwa wakina mama wenye nguvu, watajua mchungaji atakulaje, watajua mama mchungaji atavaa namna gani, watajua kanisa kunahitaji vitambaa gani. Au hiyo inakuwa ni malengo ya wamama, haikuwa ya wachungaji. Mchungaji anakujaka kutana madhabahu yamebadilishwa, anakujaka na kutana simenti imekuwa wameweka simaa ndani, Anakutana wametoa hiyo, wamebadilisha vitambaa. Ndio kazi ya wanani? Ya wamama. Mama ana kazi kubwa katika ibada, ana kazi kubwa katika ndoa yake. Mama akikosea, kanisa linaharibika, nyumbani kwake kunaharibika. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Amen.
Mwawa mama wenyewe wametajwa hapa. Kuna mama mmoja katika wamama ndo mwenye mama yake ya Marko ndo alibeba wakaingia nyumbani kwa wakati walikuwa Yerusalemu, alikuwa katika nyumba ya ghorofa. Katika nyumba hiyo ni nyumba ya mama mmoja mwao, mama ametamkwa. Walikuwa mama yake ya Marko ndio kwenye wamekaa kumsubiri Roho Mtakatifu. Mama wenye pesa walifanya huduma. Wamama kaza wa kaza walimhudumia Yesu kwa mali zao. Amen.
Amena.
Yesu akienda kule, bamama wana pesa. Yesu akitaka kwenda ubiri huku, bamama wanatuma pesa. Yesu akienda huku, bamama wanatoa pesa. Yesu akwenda kwa pesa za mwenyewe, na Yesu hakukosa pesa. Zilikuwa pesa za wamama. Wamama wakaza wakaza waliotoka mapepo, waliona tumepona mapepo. Sisi kwa pesa zetu tutamtumikia nani? Tutamtumikia Mungu. Walimhudumia Yesu kwa mali zao. Mungu atubariki sana.
Amena.
Amen.
Amen.
Tunamkuta mwingine mama katika kitabu cha Warumi 16 mstari wa kwanza. Tunaweza tukasoma. Ni habari za kuzungumzia wamama katika kanisani na habari za kuzungumzia wamama katika ndoa. Niko na mambo mawili. Katika nyumba yako na katika kanisa. 16 mstari wa kwanza.
Warumi 16 mstari wake wa kwanza nasema hivi: na mkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Krete, Kenkrea.
Fimbi ni mama, ni mwanamke. Uendelea kusoma baba, ndakusumbua kidogo.
Hauwezi kunisumbua. Kwamba mumpokee katika Bwana
Huyo mama mumpokee
kama iwapasavyo watakatifu,
kama ipapasavyo watakatifu, namna mnavyopokea wageni.
mkimsaidia katika neno lolote
Katika mahitaji yote atahitaji sabuni, kiato, ipapa la kuoga nalo, huyo mama mumsaidie
atakalohitaji kwenu,
vyenye atahitaji kwenu,
kwa sababu yeye naye
kwa sababu yeye naye mama
amekuwa msaidizi wa watu wengi,
wa watu wengi, hapana wadogo.
akanisaidia mimi pia.
Na mimi Paulo, na mimi amenisaidia huyu mama kwa pesa zake. Alikuwa ni mama mwenye cheo, mwenye hela. Lakini leo kuna kutana mama na pesa, anashindwa kubeba injili. Mungu atubariki sana. Amen. Unaweza kukaa baba yangu.
Amena.
Umsaidie mama huyo. Amekuwa msaada wangu na mimi. Anaitwa Mama Fimbi. Fimbi maana ni mgao, ni kung'aa. Mama aking'aa hapa, watu wote wanakubali. Mchungaji ana safari mrefu ya kwenda kufanya injili, mama anakusanya pesa. Huyu mama amesaidia wengi, na mimi pia. Na ninyi huko mumsaidie. Hauwezi kubarikiwa kama na wewe ubarikia nani.
Kweli. Iko kweli kabisa.
Amen. Kuna watu wana roho fupi ya kutokusaidia.
Amena. Ndio.
Sikia neno la Mungu anasema mumsaidie huyo mama kwa lolote atakapohitaji, kwa sababu na yeye amesaidia wengi. Huyu mama Rumi ilikuwa nguvu. Huyu mama Paulo akampitia kubeba kitabu cha Warumi Rumi. Yeye ndio alipeleka hiki kitabu Rumi. Mama si mtu wa kukaa tu ale anywe tu afune milembe ya mtoto. Mama atahitajika kiinjili. Mama atahitajika kimaombi. Amen. Mama atahitajika kupiga neno.
Amena.
Wamama tupo.
Tupo.
Sikie kazi ya wenzetu yenyewe walifanya. Kazi kubwa. Wewe unakaa tu unadharau dharau. Tukisoma Wafilipi 4 mstari wake wa pili, babangu.
Unaweza ukatusaidia. Wafilipi, hii ni mstari wake wa anzia kwa pili wa tatu.
Filipi sura 4
Mstari wa pili.
mstari wake wa pili.
Nasemaje?
Na msi Euodia
Na msimu baba Euodia
na msi na Sintike
na huyu mwingine baba Sintike. Najua hao walikuwa watumishi wachungaji.
wawe na nia moja katika Bwana.
Hawa baba wawe na nia moja.
Naam, nataka wewe pia mjoli wa kweli
Naam. Na huyu mwingine baba mjoli wa kweli
uwasaidie wanawake hao,
uwasaidie hao wakina mama.
kwa maana wanaishindania Injili
Walishindania injili yangu mimi Paulo pamoja nami na Klementi naye pia alikuwa na wale wengine wa mama
pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
pamoja nami, ndio yameandikwa cha uzima. Amen.
Amena. Amena. Amena.
Ai, ni wamama. Lakini kuna kutana makanisa mengi wamama wamelala. Kanisa itaendelea na wamama wamelala. Mchungaji atabeba huduma na wamama wamelala. Angalia baba, hiyo ni maneno ya Paulo. Si maneno yangu, nilikuwa nakuja nikufariji hapo. Kama hujui kubeba mchungaji wako kiinjili, haujafika pasi, utabaki maskini. Uko nasema niombee mimi siabarikiwe. Ushaka unafanya kitu gani kwa mchungaji ili injili yako, ili pesa Mungu aziongeze? Kuna watu wangekuwaka matajiri, lakini kwa sababu ya uchoyo hawawezi endelea. Wakati unatumika pesa zako na mchungaji wako, akitaka enda unampa nauli. Mungu anasema ziongezeke kwa sababu asaidie huyu. Amen.
Amen.
Mwao wakina mama nimewakuta wengine wa mama mimi. Mimi nimewakuta wengine wa mama. Kuna wakati nitoka Kongo, niko najiandaa niende Malawi. Kanaambia mpaka wa Malawi wanalomba hela nyingi. $300, yani dola 300. Kama utabebana nazo itakuwa dola 200. Make desa. Umbele uingie ukanyage udongo wa Malawi. Mpakani nakwambia weka hapo. Dola hapana pesa za kula. Utaingiaje? Nikasikia sauti naniambia wewe hapa na kuandaa uingie Malawi. Na wenyewe mtaenda nao Malawi ni wakina mama. Tuna grupe moja na kuwaka ya wakina mama. Wafanye mchango, mwende mfanye injili, muokoe. Samahani hapa Mungu akusema mchango. Anaambia hivi, hawa mama wakuchukue mwende nao muhubiri injili, muokoe watu. Nikasema wamama wanatawanyika, wamoja wako mwinji za Ulaya, wengine wako mwinji za Afrika. Hatuko pamoja. Tutaenda fanya injili aje kule? Nikanisumbua ile neno. Nikauliza mama kiongozi. Mama kiongozi na akaenda kwa mwingine. Mwingine akamwambia unajua hiyo maneno yenyewe Mungu ameambia huyu mama. Huyu mama ni mhubiri. Ninyi mtatoa pesa. Mtamsafirisha. Akihubiri akiokoa wawili. Mko wenu, mko wake. Unasikia kisi injili naenda. Ndio maana mparadiso Mungu ataambia watu, njoo mwanangu uliokoaka mtu, njoo kae hapo. Mie Mungu sikuwa na Biblia, sikuendaka barabarani, siaendaka kuhubiri injili. Asema ile mchango ulichangiaka mchungaji, akaenda kafanya injili. Mtu aliokoka, mule mlimchangia na wewe uliokoka.
Amena.
Amen. Ndio maana Paulo anasema muwasaidie wakina mama hao.
Amen.
Wameshindania injili yangu. Walifanya kazi pamoja nani? Walihubiri. Wamama walihubiri au wamama? Walifanya kazi gani pamoja na Paulo? Kipesa. Utaenda na hauna pesa. Utaenda na hujaitwa. Utaenda na huna nauli. Amen. Na Mungu anapoona ule mtu vile akiendelea vile, Mungu anazidi kumuongezea pesa.
Amen.
So anajua kitu kikubwa. Leo kwa hii mioyo yote yenyewe ilisikia neno la Mungu hapa. Kuna mtu mimi simjui. Aliniambia uende ufanye mkutano wapi? Tafuta kwa tafanya. Baba kaniambia tufanye Bujumbura. Nikasema sawa. Natoa na nauli na naenda. Akatoa nauli. Mwingine akasema hivi nauli itakuwa ndogo. Na mimi naongeza. Nikasema sawa. Tuache hata na nauli. Tukafika hapa. Tukaanza ubiri. Leo mioyo ilitiwa mioyo. Sie ndio tumepata. Kwanza sie tumepata mdogo. Bali walichangia nauli yao, ndio wamepata wingi mchungaji wangu. Unajua kuna watu wako wanapokea wanahubiri injili na wanakaa vitako na wako kazini, wanatumika kwenye serikali na wanafanya injili.
Yeye iko na biashara yake asimamake, lakini pesa zake zinafanya nini? Zinafanya kazi. Sema mbona wapagani wa kushinda wako wanatumika makazi watatushinda. Kumbe yeye pesa yake iko alala macho. Akizipokea tu, unasikia anapigia mtu simu hamjui. Halo, mimi nakusikiaka tu, utaenda ubiri wapi nikuchangie? Haumjui. Lakini mwenyewe anakujua. Uko nakupekenya meno. Nakaendelesha wapi? Katatajirika. Lakini mtu mwenyewe hakujui. Anakupigia simu, nataka usafiri, wapi utaenda fanya mkutano, nitume nauli. Njoo hiyo uende. Yeye anakaa kazini tu. Asubuhi na jioni, usiku wote abalala, watu wa mingi wa Ulaya wanalala mkazi tu. Zikiingia tu, hata nitoe tu $300, nitafute mtu kumtandao mwenyewe nasikiaka kama ataenda ubiri wapi. Amen.
Amen.
Utaenda wapi na kutumia uende ubiri? Unaenda ya lala macho anahangaika. Kisha nasema watu wa Ulaya wataenda motoni. Bashakuwa hivyo hivyo. Kumbe ndio unatumika injili. Wewe wa Mwafrika unagusa pesa haujali. Kusema kama mchungaji wangu ahubiri injili. Wakutana wachungaji wanaondoka wanaenda kuvikao, wanaenda wanalala vibaya. Wanaenda kula vibaya kule, wanaenda vikao vya kichungaji. Nakutana naenda na kasuti kashakaisha ka 2005. Ndio angana na vava. Wewe washirika kazi yenu ni nini? Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa maana tufanye nini wakina mama? Tumtumikie Mungu. Tufanye vizuri. Tusome neno la Mungu katika Mezali. Mezali 31, maana 31 mstari wa 10.
Mezali 31 mstari wa 10. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Mke mwema ni taji. Mke mwema ni mke. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Huyo mwanamke nani anaweza kumuona? Huyo mke mwema. Babangu tanisamusikana. Usome tena, endelee kusoma. Hakuna kima cha huyo mama kinapita cha marisha. Nani atamuona mke mwema? Atunze nyumba, atunze na watu. Endelea kusoma babangu.
Mtendea mumewe wala si mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Mema wala si mabaya. Huyo mwanamke anatendeaka mume wake mema si mabaya siku zote.
Za maisha
Manake huyo mwanaume hakosake yeye. Huyo mwanamke, huyo mwanaume hana kilema. Kwa nini amtendee mema siku zote za maisha yake? Maanake mwanaume aendake nje, mwanaume hazini nje, mwanaume haiko mkali. Mtu akishaokoka, mama akishaokoka, achana na mambo ya kufuatana na mume wako, endelea kumtendea tu mema.
Amena.
Hautabadilisha kitu kenye Mungu alisemaka hiki kikaa kibaya na ukaa kizuri. Biblia inasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mwingine ataachwa.
Ndio, ndio.
Sasa kama mwanaume ni gogo litaachwa.
Ndio.
Usio na baba nalo. Nitendee mema ili mema wewe akurudi wewe.
Amena.
Amen. Twende baba.
Amen.
30 et 31 10.
Inasema je, endelea kusoma baba.
Tunasoma 13. Utafuta sufu,
Ule mama anatafuta nini?
sufu
Haiko kuikalia kiti. Tafuta biashara, fanya biashara.
na kitani,
Amena.
Na kitani
kufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
kwa mikono yake. Kwa moyo mmoja anafanya kazi kwa mikono yake kwa moyo. Churuza! Piga! Hapana kuwa na tangu ukishakuwa na biashara uanze kudharau mwanaume, hapana. Twende.
Amefanana na merikebu
Anafanana na merikebu ule mama.
za biashara.
Unajua merikebu? Unajua Kiswahili cha merikebu?
Bato.
Bato. Naenda Kalemie anashuka na biashara yeye njoo ile Zambia anashuka, naenda huko Malawi anashuka biashara. Akisikia biashara inaenda Ulaya anatuma kule. Vitenge anauza anatuma. Huyo ndio mama. Pana mambo wa kuangalia angalia wa kujalia macho hivi. Chino kana tomala kama ndiusia mume wangu umeleta nyama haina tomato.
Nachunga sashe.
Tomato naye.
Hapana, sio mzuri. Nachunga sashe.
Aseme angalia hapa umeleta mboga hauna kitunguu. Wewe mama. Kwa mama gani? Unadharausha wenzako ba mama. Twende.
Huleta chakula chake kutoka mbali.
Na chumvi. Analeta chakula Chake kuleta kutoka mbali. Huyo mama ikalie pesa nagusa mama usikie tu. Chakula kinatoka mbali. Unasikia mbali yani hapa. Kampala vyombo vinaingia. Mama Mary Boss.
Amena.
Patia mwenzako mkono mwambie sikia neno la Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Amen.
Amena.
Tena huamka kabla haujaisha usiku,
Anaamuka kabla usiku haujakucha. Anaamka asubuhi.
huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Mwanamke mwenye nilikutana na mkaka asubuhi haujakucha, mke wa huyu. Asubuhi anaanza amuka wewe maparachichi barabarani. Ashafua, ashamaliza, ashanipikia maji. Ndio huyo anaambia mama kaoge naenda. Wapi saa hii? Nikasema kuna mama okay. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Amen.
Twende.
na wajakazi wake sehemu zao.
Na wajakazi wake sehemu zao. Maana anafanya naamka asubuhi, chakula ashapigia mume wake, asiache mpe na njala. Mwanaume ni tumbu.
Kweli.
Amka asubuhi, pika kachai, mwamshe mume wako, nataka nini, nataka uende watu nakula. Akimaliza kula ile chakula ingine abaki, naambia watumishi wako mule kuleni chakula. Hapana, chakula kwa naenda kuweka chumbani kwako, mtauzia kule mnaanza nuka.
Amena, amena.
Amen.
Amena.
Fanya chakula watu wote bale. Hapana, nguo mikate ni ya watoto wangu na nani. Weka mikate watumishi wale na mume wako.
Kweli.
Wengine mama wachoyo hapa mjini. Ni chakula hiyo, mikate ni ya watoto. Hapana. Unapiga chai, mikate, watu wote wale washibe wakufurahie.
Amena.
Katika wale watumishi wa juu, kama kuna lea mtumishi mmoja ni wa Mungu. Kesho atakuwa kuwa mtumishi mkubwa, wala atakuwa kwa kwenye serikali.
Amena.
Ulimtendea mema ule mtumishi, sasa kukumbuka.
Ndio.
Mama mwe na roho nzuri. Mtumishi kuna ndio mfulisha mavi, nguo za ndani, nguo za damu, kuna ndio anambia afue. Niko nampokeza pesa. Haujui kesho atakuwa nani. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Amen.
Amen.
Wakina mama tuokoke. Twende.
Huangalia shamba akalinunua
Anaangalia shamba ananunua.
kwa mapato ya mikono yake,
Mapato yake kwa mikono yake mwenyewe, hajauliza hata mume.
hupanda mizabibu.
Anapanda mizabibu.
Hujifunga nguvu kiunoni kwa mshipi, hutia mikono yake nguvu.
Anajifunga nguvu kiunoni. Ndio. Anatia mikono nguvu, hapana kama mama kakulegalega mikono. Kidogo ushasema nachoka. Hakuna kuchoka mama achokaki. Natia nguvu. Napelekeshana asubuhi, usiku tena naamka, hakuna kuchoka.
Amena.
Amuoga maji wa baridi upate nguvu.
Ndio.
Fanya kazi ili kwa kesho utakapofariki uache watoto wako pazuri.
Ndio.
Kesho watoto wako wanaenda wanalomba lomba, mama yako alikufa kawaacha nyumba ya upangaji. Hapana. Tafute kweli wa mama, mtafute. Hey.
Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Anachuruza hii biashara. Haizimiki. Anapiga hii biashara, anaangalia kama vinaenda. Akiona haviendi, anajitupa mwa hii vingine. Mtu anaanziaka kuchumvi, anachuruza chumvi. Mtu anakimbia anaangalia maharage. Mtu anakimbia anaangalia sabuni. Akiona ile hamuendi, anaenda kukua anachukua mashamba, analimisha na vuna. Mama hao. Wengine wa mama unaanza anaanza chuna nyama. Hapo Bukavu tunawaona.
Wako Bukavu na
Ana mama anakalia nyama kuna kwa. Mama wa Bukavu ni hatari.
Eh?
Mama anakala kumsheria.
Eh, na
Mama anakala kunani anaanda rangwa ngombe yeye peke. Kuna gawa msoko. Kifua kwa mtu shangaa. Mama ni baisha njeni wanashenji pesa. Lakini si wanamke wa moya ba lugha nyingine kama bakabila zingine. Tunashikamataka tunajua maana tunaishi maskini. Haujuka wewe ndio na nyota ya kutafuta. Mume wako hana. Sasa wewe mwenyewe uko na ile nyota. Wewe ndio unapaswa kutafuta pesa. Mume wako akitafuta haziendi, lakini ukigusa hivi zinakubali. Tafuta. Wengine anafuga mafugo na tukuchukua, unatia mafugo yako ng'ombe, kondoo, unaenda nguruwe na kuchukua vile vitoto hivi hizi kuku zenyewe ziko zinakuja za kizungu. Bana tafuta njia nyingi kwa pesa. Mungu atusaidie.
Amen.
Usikae bila kakitu. Usikae kabisa. Usikae. Mtu mmoja akaniambia hivi, we mama mhubiri utaishi hivi hivi. Nikasema ndafanyaje? Akaniambia hivi, wewe ungejipiga piga. Ndafanyaje? Akaniambia fuga kang'ombe.
Nikasema sina pesa, nina zanji. Ilikuwa ka nani san dolari, maki dola 100, nikafuga kang'ombe. Kale kang'ombe kalikuwa kadume. Kale kadume kakagonjwa, nikaweza katakufa. Kakakuja kakapona, kabadilisha kanakuwa kadike. Kadike kakazaa, kadike kakazaa, kadoto kake na kakazaa. Kwa leo nilikuwa nahesabia ng'ombe 8. Nikafika 10, nikatoa mbili amu za Mungu. Hivi niko nahesabia ziko kama 8. Kalikuwa kadume baba, akakuwa kadike, akageuza, ndio kakanaanza za. Mama ashindwaki na kazi. Usikae tu ukiangalia angalia hivi. Ukigusa biashara inakataa, weka kwenye mafugo. Usiache watoto mshida mama. Na kesho wazi kama utazeeka. Utakula nini? Hauna tena nguvu. Ile yako uliweka utakuwa na franga. Unagusa. Uliuza kiwanja kyako, utasema hapa mkate kadogo. Nilikuwa nakula na shina nakula niende nacho. Kingine kidogo mwachie watoto. Amen. Amen. Mama mnanisikia?
Amena.
Mfanyeni hivyo. Baba kuna kamwisho utatusomee tusomee.
Ndio. Twende tu. Taa yake haizimiki, sawa?
Taa ya ule mama izimiki nyumbani. Chakula ikiishi. Amen.
Amena.
Chakula huyu mama akiishi taa izimiki maana yake pesa ziishi.
Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia.
Ndio. Ndio.
Huwakunjulia maskini mikono yake.
Mama oye! Oye! Huwakunjulia masikini mikono. Mama anajua kupana. Jirani yako uko njaa wewe unatupa chakula, nani alikuloga? Ajui chakula kinasemaka mbele za Mungu.
Ndio.
Ukikitupa ya jalalani, kinaanza sema bali tutupa lakini tulilala na njaa. Chakula usio na kimwaga. Haijalishi leo banasema sumu zimezidi, lakini hautakosa mtu mwenyewe unamuonaka ni rafiki yako ama haiko rafiki unampatia na pokea yako. Mupe ile chakula. Sio unatupa chakula. Kunjulia masikini nini? Mikono.
Naam, huwanyeshea wahitaji mikono yake.
Na wenye mahitaji wakiwa anaona fulani hakuwaki na kitu, naye anampa. Anaenda sokoni anaanza kuwa na mwingine, ananunua hapa anasema huyu uko nanunua tu tuwili tuwili. Mama chukua na kingine hapa nikuongezea. Anamuongezea. Kuna masikini na kuna wenye mahitaji. Si vitu viwili tofauti. Kuna mtu analia, mama mimi niko na vitu lakini haviendi. Anahitaji ile wakati. Mama nifanye nini na mimi? Unamwelekeza na anaenda. Hiyo ndio utumishi. Mungu atusaidie. Mwenzako kuna kuonesha ushapata kanjia kurangulia.
Amen.
Mama fulani anasema hapana hapana, usinifanye. Una roho wa uchoyo. Onesha mwenzako njia ya kufaidika. Onesha njia yenyewe ulipitia. Mama wewe unabebakaje vitenge ili vitoke vivuke? Hapana, mimi sijui na mimi bana nyang'anya. Kumbe kuna kanjia unajua. Mungu atubariki.
Huruma.
Amen.
Amena.
Ndio maana wakina mama tujitahidi kufanya vizuri. Mungu atubariki sana.
Amen.
Katika maisha ya dunia tunapaswa wakina mama kujijua sisi wanani. Baba nimalizie. Naona kama wanasimamisha. Naona kama naitwa nimalizie tu kwa hapo.
Hapana, tuendelee. Ni mwalimu wewe juu naongopea kisi niko hapa. Maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Habagu. Watu wote wa nyumbani mwake anafanya nini? Hapana vile wewe uko na mtoto wa shemegi, wa mtoto wa mama yako mkwe, unamuimaka chakula. Unavalisha wengine unakaacha kakome. Yeye watu wa nyumbani mwake wote anawavika. Na mama mkwe kama iko pale anamuvika vizuri. Lakini kuna mtesa mama mkwe. Kila kitu nabeba kwenu, haukumbuki mamako mkwe. Unasema kama alikuzalia mwanaume. Amen.
Amena.
Kuna watu mnyumba kuna wabagua. Huyu unavalisha unaacha huyu. Biblia inakataza. Yeye mama anaeneza condition. Si ndio kwa Faransa anasema condition?
Ndio.
Anaeneza. Hakuna kusema mimi bananioneaka. Wote anawavalisha, wote anawakulisha vizuri. Ili Mungu amulipe. Amalizie baba.
Nimalizie. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na Yurujuani. Mume wake uitake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Ujulikana. Ndio. Ndio.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi.
Ndio. Ndio.
Nguvu na adha ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao.
Ndio.
Humfumbulia kinywa chake kwa hekima,
Hiyo mama anaongea kwa hekima, haiko kupayuka payuka. Ndio mwanamke mwema kwa anaongea.
na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Iko kinywani mwake. Haiko kusema sema umbea. Mama wanasema wanakuwa bambea bali ya juu.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake,
Anachunguza watu wa njia za nyumbani mwake. Huyu mtoto haendi tena vizuri huyu. Amen. Huyu mtoto hashibi tena huyu.
Amena.
Huyu mtoto amegonda gonda huyu. Huyu mtoto hakuli vizuri, anaangalia njia za watu wa nyumbani kwao. Huyu mtoto ile nguo haikuenee tena. Wewe mtoto unaanza kuvaa nguo fupi. Wewe mtoto unaanza enda narudi usiku. Wewe mtoto haushibi tena, umekula sumu, ndakupimisha kesho. Ndio kazi ya huyu mama mwema. Mama siwa haiko sawa vile mama Kibata anaamka tu anavaa. Mkaangalia watoto, hakika watoto wamekuwako sawa. We mama Kibata, we mama nguruwe. Anaangalia kama watu wako na mili mizuri, kama wameamka vizuri, kama wako salama. Kila kuna kwa makia kupigia simu, mtoto ameumwa, ushakuwa sokoni. We mama Kibata, mama ujali. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Twende.
wala ali chakula cha uvivu.
Hawezi kula chakula cha uvivu. Kwa nini mnatia chakula kwa naenda pima kaunga? Mmeweka maji gani hapa? Punguza kwa hiyo maji. Unga ina bei leo. Hiyo mchele yote mnaweka. Punguza kwa hiyo mchele. Ali chakula cha uvivu. Patia mwenzako mkono, mwambie sio unakula chakula cha uvivu. Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama yako mjifunze sio unakula chakula cha uvivu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Hadi chakula cha uvivu. Usikii kama neno nzuri kweli? Huyo ni mama, tuongelee baba. Tuko kwa mama. Mshasikia unasema baba. Tuko kwa mama. Amen.
Amena.
Twende babangu soma.
Wanawe huondoka na kumwita heri.
Bana msifu mama. Mama yetu heri, mama yetu ni mzuri, mama yetu anatulishaka. Lakini mama watoto wanasema kama mama kenge kufa tu kanatusumbuaka.
Kweli.
Baba njoo mzuri kuliko mama. We mama ulizelea watoto tumboni miezi 9. Watoto wakuambia waseme mama angekufa tu. Haulei watoto vizuri au weti yako watoto upendo. Mama mwenyewe ana upendo. Anatoka kwa anatoka. Watoto wote wanamshangilia. Akifika kwenye watoto wake, mamangu nisamee nikugusa. Wewe ni mkuu wa ndio? Anaambia wanangu mmekuaje? Wanangu. Mmekula watoto wangu wazuri.
Ndio.
Huyo ndo mama. Watoto wangu wazuri. Mmekula nini unahitaji? Anaenda kwa mwingine hivyo hivyo. Unahitaji nini mtoto wangu? Mama mimi hapa maka. Nini nyingine mwana? Anaenda kwa mwingine. Ndio mama, watoto wanampendaka.
Amena.
Mama Kibata anaingia tu hivi. Mama toto mimi piga maji. Mama toto ina sani kwa mama toto mtanitesa mtaniua.
Amena.
We mama we. Watoto wanaanza kimbilia ukiwa mkubwa yake shangwe. Kwenda lala. Na hapana usingizi. We mama Kibata acha hiyo mambo. Mama oye.
Oye.
Jina la Bwana.
Amena.
Amen.
Amen.
Twende.
Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Lakini wewe umewapita mke wangu. Mungu atubariki sana. Unaweza kukaa hapo baba yangu, Mungu akubariki sana. Binti wa watu wamefanya mengi, lakini wewe umewapita wote. Mama mke mwema tumtoshe wapi jamii kwa kizazi cha sasa? Sasa kule umekumbana na wenzako wachuruzi wamekukwaruza wakakubeba pesa. Hasira na kesho. Banyama mapumbavu naenda na bangaikia. Nishateseka. Abakwambia bangaikia. Weka za roho tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mama akitoka nyumbani anachangamkia watoto.
Amena.
Anaporudi Kama watoto wake wanampenda. Akiona nakuja mpole mpole, watoto, mama nini, mama yetu, mama vitaisha mama. Asema watoto wangu muone tu hivi wananisumbua leo wale wachuruzi, mama yetu vitaisha. Ndio baba anatambua mama yuko sawa. Lakini wewe uwe uko vile hawakutambui. Uko hapo hivi, uko tu hivi hivi. Kuna pasha watoto wanapasha kutambua mama iko wakati mgumu. Mama iko nakuja na shingo hata kutubembeleza. Mama iko wakati mgumu. Wanakusogeleza na kutia moyo. Unaona waongelea, unaambia watoto wangu niko mshinda 1 2 3. Saa ya ibada ya kuomba na watoto, saa ya kulala. Tuweke hitaji watoto wangu, wanaomba, wanalilia mama yetu mkumbuke. Mama, maombi ya watoto nafikaka mbinguni natisha. Amen.
Amena.
Mungu atubariki sana baba.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huyo tulikuwa tunaongelea mwanamke gani? Mwema, kazi ya mwanamke mwema. Jitahidi kutembelea hii maneno, itakusaidia maisha yako. Na wakati watoto wako watapataka kazi, watakuwa wanasema mama yetu tutamsahau. Wakati mama yetu alikuwa angali na nguvu, alituhangaikia. Hamsikiaki hivi wanasema, hata wewe unasema hivi. Na mimi mama yangu hata lala njaa, hata nimeolewa. Wakati mama yetu alikuwa angali na nguvu, alituhangaikiaka, tutamsaidia. Na wanasaidia. Niliona bakaka zangu walikuwa wanaenda chimba oro, wanatulea sisi. Baba alitutelekeza kama mwaka hivi, kama miaka 2. Bakaka bakabaki na mama. Walikuwa wanasema tutachimba dhahabu. Walikuwa wanachimba, wakitoka kuchimba mchana wanaenda wanabeba, inaitwa kama nini? Inaitwa lugha ya kwetu kama ulembo. Maana wanapakana kwenye mti, wanatega hivi, kandeka kidema hapo hakatoki, wanakatukua. Walikuwa wanaleta kama 90, 50, maana 70 ya bundegi. Wanatuambia tupike, tunapiga, tunakula na mama. Baba haiko, bali bakaka yetu hapa. Bali tubeba sana. Banakuwa nasema si mama alihangaika na sisi, hatutamwona mama akiteseka. Kwa sababu mama alihangaikia watoto. Alikuwa anatembea siku 2 na kitumba kumgongo na miogo. Anatembea anachuuza, mwenyewe mnabaki alishe watoto. Baba hapo ameenda. Mama anasaidiaka nyumba yake sana. Kani mama mwenye kujielewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Amena.
Tunaongea mama afanye kazi nyumbani kwake, afanye kazi kanisani. Tunaelewana? Tunasikia Paulo anataka huyu mama, anawasema baba mama walifanya vizuri. Yesu naye anawasema kwenye habari za Yesu, mama wazuri hao. Nikiangalia tena kwenye Timotheo, huyu hawa mama wanasemwa. Tusome Timotheo, Timotheo wa kwanza 5 mstari wake wa 10.
Timotheo
Tunaanza mstari wa 9 basi. Timotheo wa kwanza 5 mstari wake wa 9.
wa kwanza sura 5 mstari wa 9.
Inasema
Tunasoma kwa jina la Yesu. Mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60.
Huyo tunaongelea habari za huyo mjane, kama uko humu ushasikia juu tunagusa pote.
Naye
Mjane asiandikwe hajafikisha miaka 60. Ndio 60.
naye amekuwa mke wa mume mmoja.
Hapa tunaongelea mjane mwanamume, mwanamke. Hawaandiki mjane mwanaume mvitabu, si amuone.
Kama kalaki mjane mwanaume.
Mwanaume hakuna. Mjane mwanamke ndio tunaongelea. Naye huyo mjane alikuwa na mume huyu. Huyo mjane hakujichanganya kwenda na ulewa. Ndio mjane kanisa itaandika. Si ule mjane mwenyewe alikuwa kahaba, akaona sasa aishakuwa mzee, akaenda okoka. Si mjane wanaoongelea. Mjane wanaoongelea huyo alikuwa saa nyinyi mko na waume zenu. Ukavumilia mwanaume akakuacha huko mbia Mungu unatowaka. Ndio mjane wanaongelelea. Sasa wakati ule mume atakapokufa, aisha kuwa mjane, njoo aandikwe huyo. Sijui kama mnanielewa. Mshaelewa? Maana wakati alikuwa angali na mume wake, alikuwa Mkristo, anatoa, anafanya kila kitu. Sasa mume atakapokufa, ule mjane anaeneza miaka 60, njoo kanisa limchukue. Kwa sababu katika angali na nguvu alifanya kazi ya Mungu. Si wakati alikuwa hana nguvu, alikuwa na nguvu, anazini, anazaa huko usherati nini na nini. Kisha sasa ashaona uzee, naenda Mungu. Ule wanasema wasimuone kanisani.
Mnanielewa?
Ndio.
Nirudilie. Hivi niko natangaza nikiwa hapa Bujumbura, tuko hapa kanisani. Nasema hivi, mjane wanaongelelea huyo mama kama vile mwe mungali na mume wako, mungali na mume wako. Sasa wewe ukakaa na watoto wako na mume wako, na ukakuwa kutoa, nisikia juzi wanakutaka kutoa, endelea vile vile. Sasa ukakuwa sasa hauingizake mwanaume kwenye nyumba yako, uko na ule mume wako tu, mume akafariki. Kanisa iko na nguvu ya kusema mume fulani alifariki na fulani ashakuwa na miaka 60, maana yake miaka 60. Mwende mumchukue mumlee sasa. Njoo mjane mwenyewe nasikia kanisa na ruhusu kulea. Amen.
Amena.
Ndio maana wakati wewe ungali mama usijisumbue kwenda mambo mengi mengi. Utatuma Mungu anakuacha. Ndio ule mjane wanasemaka hivi mume wake ni Yesu. Ndio ule unasikia watoto wako wanasema, watoto wake wanasema baba wa Mungu ni baba ya yatima. Mungu haiko baba ya yatima, yatima zote. Juu baba yako alikuwa mlozi, alikuwa mchawi, Mungu ya baba ya yatima wale watoto juu ashafa. Mungu ni baba ya yatima, zile yatima baba yake na mama yake walikuwa Wakristo. Bakafariki. Mungu anakuwa na uchungu wa wale watoto. Amen. Amen. Juu wale watoto bazazi wao walitumikia Mungu. Watoto wanabaki wanahangaika. Inabidi Mungu awe na uchungu. Si mnasikia yatima zote, mnaanza saidia wa yatima. Utasaidia yatima lakini unasaidia mmoja. Bale wote hawahesabiki. Mungu anahesabu yule yatima mwenyewe mama yake na baba yake walikuwa vizuri. Bakaacha wale watoto. Ndio yatima Mungu anahesabu. Bale wengine ba mama yao walikuwa walozi, washerati, wapigana barabarani, bakulewa. Vile yatima kuhesabika. Mmoja yatima mwenyewe atahesabika, mwenyewe aliokoka na mjua Yesu. Mwizina yatima za wamama wapagani, mwenyewe ataokoka mjue Yesu. Njoo Mungu atasema na wewe basi uingia muhesabu za wengine.
Amen.
Baba twende sasa, wanaelewa. Twende baba.
Naye ameshuhudiwa kwa matendo mema,
Huyo mama kabla ya kuwa mjane alishuhudiwa kwa matendo
mema.
ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni,
Ikiwa ule mama, ikiwa ule mama wakati alikuwa ya kuwa mjane, alilea watoto, ndio kutafutia watoto wako, niko nakufundisha hapa. Alilea watoto, utawaleaje? Uhangaike juu yao, tafuta biashara, watoto wakule vizuri, watoto wapate maeneo ya kuishi, ndio kulea watoto. Ndio mjane wanasema uweke kanisani. Hapana mjane nguruwe, mjane kibata, mwenye aliacha watoto kaenda naolewa, akatupa mtoto kabakia yatima, aisha zeeka, anarudi sasa kwa watoto. Watoto wanasema mama ni mama, tutambeba hivyo hivyo. Huyo habamusa. Tena huyo mjane au alikaribishaka wageni wakati alikuwa mjane. Sababu tumesoma.
Ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu,
Ndio. Ikiwa ule mjane alikuwaka anatoa alioshaka watakatifu ni wa nini? Miguu. Tunaona baba yetu yuko na miguu hapa.
akiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo njema.
Wateswao, wenye shida, kila tendo lililo njema. Ameachia hapo.
Amen.
Amen. Amen.
Mnanielewa namna hiyo maneno naongea hapa? Mnaielewa vizuri? Ikiwa aliosha watakatifu miguu, hao wachungaji, kitu cha kwanza tunapaswa kuwa tunafanya nini? Kuwaosha miguu. Au utaenda leta nani baseni kule uweke miguu ya baba hapa. Hautaleta baseni uweke miguu ya watumishi miguu ya ile sabuni. Ile 1000 tu. Baba nunua kamia, anasema ninunue vocha. Watanzania wanasema vocha. Sisi tunasema inite. Kainite a a. Watoto huyu alikuwa amenipa ninunue ka vocha lakini niletee sabuni mnifulie. Umeosha miguu.
Amen. Amen.
Usiwe namaliza mwezi haujatoa hata uko mkosefu. Hata 1000 usigairi pesa.
Kweli.
1000 unaweza unanunua ka nini? Kumbe anakosa mboga za majani. Niletee mboga za majani hapa. Lakini wewe umempa kanini? Ka 1000 unasema kanitama ka sabuni. Yana no kenye kiko mroho. Sio nakaa vile we mama katika wachungaji wako.
Hii ndio kazi inatumaka sisi tuliendelea. Mimi kama mnaniona niko hivi, ndio kazi tuma mimi Mungu ananikumbuka. Ninaitangazaka ili msikie. Siko mchuruzi kake ni ananiambia mama na share kanunua na wewe, na mimi nakimbia huko. Nanunua hiki. Anaona. Unatoaga wapi? Hakuna. Sikiliza naye ananiweka mimi nakimbia. Niteke nini? Baraka. Mungu akubariki sana.
Amen.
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 Kuna mwingine mama. Kuna wamama hawajui kukaribisha wageni. Kuna wamama, Mungu atusamee wakina mama. Kuna wamama wa roho mbaya, roho ngumu.
Kweli. Roho ngumu kweli.
Ndakwambia siri moja. Mwe mama mko nakosesha baraka za ndani ya nyumba. Wamama muwe na roho nzuri ili baraka ziende kwa waume zenu. Kulikuwa nilitokaka huko Mabugwari. Nikaingia mjini hapa Kongo Uvira. Mungu akanifikisha nikakaa kwa mama mmoja. Nikakaa toka kwa mama nikakaa kwa mwingine baba muumbaji. Ndio mwenye kwake ndio nilijifunza kila kitu. Na sikwenda mwenyewe mniende omba nafasi. Nilifikia kwa huyo mwingine akaanza niambia wewe utakuwa hapa kwangu tu. Nikaona hii kidonda kinaanza kuvuja maji. Kilikuwa kisha kinafunga kinavuja polepole. Kikafunguka kama vile tena bali kilipasukaka. Kikaanza mwanga, mimi nalowana na badilisha nalowana maji kaanza isha mwili.
Yes.
Nikasema nakufa. Wewe Mungu ulinituma Uvira. Sasa hivi unanigeuka. Ndio ananiambia uende Uvira ndio utatumika injili. Uende na huyu mama akufikishe ndajua kwenye utakaa. Nishakaa kwa hiyo mama, mama akaniambia hivi utakaa hapa Uvira bila kuchuruza. Tunaenda churuza ndagaa.
Eh.
Ananibebesha basi ndagaa kukuki. Naambia mama mimi siwezi sema hauwezi, hii ni mjini.
Eh?
Twende na ndagaa. Nikamwambia mama unisamee, unipe kazi nyingine. Nitakuwa nafanya. Akaniambia sawa, kazi nakupa. Huwa unapiga deki, yani nikorope. Ufue, usongee watoto, ukisonga ugali saa 6 uniletee sokoni. Lakini mbele niende tereka ndagaa, unanisaidia basi moja ndagaa na wewe ingine. Asubuhi na basi ndagaa. Mimi mwenyewe nilitoka kule kwetu na naenda tumikia Mungu. Kumbe nakuja mateso. Kumbe mbele nipate kwenda tumikia, niliteseka kwanza. Usikie tu. Naenda namebea ndagaa na natua. Namfikisha kwa ataterekea. Ananiambia nikutane ushamaliza kupiga deki, yani nikorope. Umaze kufulia watoto na mboga hizo upige na ugali niletee. Naenda napiga safisha nyumba namaliza, naenda nafua manguo, naanika, na kidonda kuna mwanga maji. Namaliza, napiga mboga namaliza, kujua ya Uvira. Namaliza, napiga ugali. Jua mimi naenda kalama wengi na chakula kukichwa, nampelekea. Anambia nini? Upige mboga za jioni. Nikutane ugali umeivya. Naenda tena. Nakwambia kusema mimi nifikia hapa leo nilipo. Nimepitia magumu yenye siwataki muda wa kuishuhudia. Nashuhudia tu hivi ya kupasuka tumbo, lakini vingine nimeisha pitia hapa katikati. Unaweza kalia. Narudi. Sasa nikajiuliza Mungu nifanye nini? Huyu mama nini nifanye? Mungu akaona nifanye nini? Akafungula kile kidonda. Naanza na kidonda kinaanza mwanga maji. Sasa vile unafungua ka bomba. Maisha la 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 la. Navaa nguo nabadilisha, natoka nje nishalowana. Hata sema huyu uko nalowana kaisha mwangia maji. Nikiingia na change nguo naanika hii. Nitoke tena nishalowana. Nikasikia hasira. Ukakucha kidonda kile kinakuja nikaanza lia. Nikamwambia Mungu niue tu. Mimi sina dhambi na wewe. Wewe niambia niende Uvira njoo watanilea. Sasa mimi nafika hapa, hakuna kulelewa, mateso tu. Kaniko nakosa unanipigia nini? Basi Mungu aongeake kama mwanadamu. Kimya tu. Ukakucha asubuhi nikamwambia yule mama hivi, mimi hapa sitashinda. Naacha nafanya nasafisha nyumba yako, kila kitu nisongee watoto, naenda kwa chumba cha maombi, fasi moja asipake niombe ndarudi jioni. Asa usikawie huko. Ukikawia huko utakuja kutoa kule na fimbo.
Bangi.
Nilikuwa sasa vile mtumwa. Juu naona kama sina mtu mjini.
Yo.
Niko kwao. Banaona tukatesa kataenda kwa nani?
Yo.
Akwa kwenda sijulikani. Mimi nilizaliwa vijijini huko huko. Nikatoka vijijini nikaingia Bugwari.
Yo.
Nikichukua pote nenda kwa Uvira, Uvira si afikaka baba. Kiswahili sijui. Mimi ni Mfuliru tu nasema Kifuleru.
Ah, Leo.
Manangala mjinga wapi? Kwa hiyo tambeba na njoo hivyo.
Kweli.
Kwanza wangeninyonga na kuninyonga tu. Nani angenisemea? Hakuna, sijulikani. Mjini kule kulikuwa bandugu, sikuwa sijuani hata na mmoja. Na mpingo sitaki niende kwa bandugu, niende tu nateseka teseka mpaka kazi yake hivi.
Mafundisho.
Amen.
Amen.
Nikasema sikawii mama yangu, ndakuja jioni.
Ndio nikaenda, akaniambia unaona ile mami tuliendaka kwa Sepake pale ndio uende. Nikasema ndio, ndarudi jioni. Baba jirani akamuuliza, huyu mtu ulio naye mbona yuko nalowana lowana anaanika nguo? Anajua niko na tumbo wazi na anajua niko na kidonda na alikiona. Akamwambia hivi, anaishi tumbo wazi huyu hapa. Sasa kwa nini sasa iko natumika hivi? Kwa nini asitibiwe? Habajui babake, wanauliza tu. Mungu atusaidie. Amen.
Amena.
Ndio nikatoka nikafika mwanzo maombi nikaanza omba. Nikauliza mama baba muombaji alikuwa na mtu mwingine alikuwa miaka 2. Na yeye peke alishaka ingia mnyumba miaka 2. Na mimi nikafika pale. Nikamwambia baba na pia ni ushinde humu niombe. Hakuniuliza ulitoka wapi? Akaniambia ingia chumba cha maombi hiki. Sasa vile mtu anaweza ingia hapa aombe ataomba huko mtamkataza. Nikaanza omba. Niko naomba nini? Nikaanza omba. Niue leo. Sitatoka bila kuniua. Mimi sina kosa na niacha niingie Uvira. Uvira niko na hapa. Nini ingine unataka? Mpaka aibu mali iko namwagika mbele ya watu. Nini ingine nibebe basi nipumzike nachoka. Nikaomba, nikalia, nikalia, hakuna kuniua. Nikalia, nikalia, hakuna kuniua. Amen.
Amena.
Wakina mama mnisikilize vizuri. Kama mwenzako anapata kabisa mtingize. Hii ni maneno ya wakina mama. Napaswa msikie na watu wote waisikie.
Amena.
Nikakia sikia watu wawili wanakuja kwenye ndoto. Kausingizi kadogo wanaulizana, huyu anailia tumbebe, tumfanye nini? Nikaona kuna kachumba kanafunguliwa, tumuingize humo moja kwa moja, maana nikufe moja kwa moja. Mwingine akasema tumwache. Tumwache sasa iko analialia hapa. Tuondoke, wakaondoka. Nikashituka. Tena isuka nikasema, si mniingize hapo hapo vitaisha hivi vya kuvuya vuya maji, mnipeleke huko huko.
Amena.
Basha, mko wapi? Mbona mniingize hapo moja kwa moja? Mimi nachoka. Nikaomba tena, nikaanza lia, nikaanza lia, machozi nafika hapo. Siombe hitaji, naomba tu nikufe tu, juu nateseka, niende basi nipumzike. Ikawa kaka jioni, kama saa 10, saa 11, nikasikia anaimbaji anaanza imba. Nikasema Mungu, kisi napendaka kwaya. Huyo mama ameniambia hivyo mwenyewe kwa kwako. Usiende makanisa za huku zote walienda kuzimu wa Freemason. Ukienda makanisa watakuua. Watakutoa kuzimu. Akaniogopesha vyote. Nikasema kwaya hii si miezi niko miezi 2 hapa sijaingia mkoa, nikaingia mwele kwa. Wakaanza imba wakanikaribisha. Na mimi nikasikiliza maneno. Nikatoka sasa nikasema huyo mama niambia nikifikisha jioni ningali wangu nitakuja. Kumbe mimi nianze niende nishukuru nirudi kwa ule mama. Nikaingia mule maombi. Nikapiga magoti. Mungu ninataka niondoke. Sasa inaenea. Sitaenda nafukuzwa na kwa ndaenda mai muji. Baba nashukuru kushinda na wewe. Nikasikia mguu akalia kaa. Bakageuza hiki kikakuja huku. Nikasema nakufa nakufa. Bakabeba nikaanza lalamika. Njoo nimsaidie nakufia hapa. Mguu unaenda hivi. Na mimi nabeba hivi. Na unaenda hivi. Ule baba akakuja anakimbia mwenye maombi. Shika ile mguu. Banabeba hivi. Na mimi naanza lalamika. Akasema Mungu mhurumie huyu, mhurumie. Mguu kawa vizuri. Akaondoka akarudia tena nje kwake kwenye alikuwa anakaa nje. Akakaa, nikaangalia mguu, hii mguu na nini? Mbona iko sawa? Nikasema naenda baba, naenda. Nikasikia kaa! Nakalia mguu. Nikasema unakuya njoo. Nakuya tena unakuya mie. Anabeba hiki, anabeba hiki. Sasa ule baba alikuwa kuja. Akaniambia hivi, uko na akili? Akashika, Mungu samehe, Mungu samehe, Mungu samehe, Mungu samehe. Mungu kaenda vizuri. Akaenda kakaa. Aniulize. Nikasema, ni nini? Nikafanya mguu iko sawa. Ni nini? Nikafanya. Mbona mguu iko sawa ni nini? Nikasema acha nishukuru niende. Mungu, mimi naenda. Nikasikia kaa. Nikasema iko sasa ni pepo na mimi kwa nikemei. Kwa jina la Yesu achia mguu wangu. Sana sana vile bakanyonga mbio. Nikasema lunakuya bandugu na kufia huko. Mtoto wake akasema hivi, baba unapokea kwa pokea. Unafika mwisho.
Amena.
Mtoto wake akakuya kwanza ipeke wa kike, akabana mguu. Ya haombi, akakuwa anarudisha. Nikasema nakufa, nakufa. Ule baba akakuja akamwambia mtoto wake acha tu. Akaomba akasema Mungu muhurumie huyu hajui. Hajui mimi ako anapigana na wewe. Mgulu kakake. Akakaa akaniambia hivi. Hapapiganaki na Mungu. Huko nini? Kusukae nini uko natafuta? Nikamwambia hivi, nini nikae? Mimi niko kubali wa mama bakali. Ananiambia nisilale. Akaniambia hivi, weye hautoki hapa.
We ni mtoto wangu, ndakulea. Mara tatu hii wako na kukunja mguu.
Usiende.
Usiende kule, ndakulea.
Msemo wa Mungu.
Nikamwambia hivi, mimi angalia nishalowanisha milango nishalowanisha. Nimea utanikimbia, angalia sisi niko nalowana. Nini? Kidonda. Nionyeshe hapa, nikamwonyesha kidonda. Mwalimu akasema hiki kidonda ni unacheza na ushuhuda wa ajabu. Njoo maana ikalana na kwa wale wa mama hawatakupa kanisa. Bale wa mama habana makanisa. Kama Mungu anakufungia hapa juu ya kanisa, ulelewa na kanisa ukashuhudie. Kanisa ikakupa ushuhuda. Hapa kwangu nakaa hapa, hapa ndakulea, ulale njaa, ule usile, hapa unakaa.
Amena.
Nikamwambia hivi, sasa wale mama wakija. Akaniambia ndaenda ongea nao, wakifanya vyo na wabeba waende wafungwe. Sitakubali hao mama ni wachao, kataka wakuue tu. Mtu wa hivyo huwezi kumweka mwako mnyumba na kanisa haijui. Nikasema hapana. Wewe acha nende bala. Akasema hutoki. Unataka wakuue? Nikasema hapana. Basi niue. Lakini sasa sijui nitafanyaje ba mama kusema bajue niko hapa. Sema si bali kuletaka mkaingia nao hapa. Batakuja kutafutia. Kaa hapo hapo. Akaita mke wake. Huyu anakaa hapa, hatoki. Mango wako ndaenda mimi peke nikuletee, usiende tena kule. Nikakaa miguu yule baba. Bali mama akaamkia asubuhi. Bali kuja na vitusi.
Hey.
Mtu wetu huyo, mtu wenu baba, balozi. Mtu wenu, mtu wetu. Tulimtoa Ubwari kanajua Uvira. Baba yake atukabidhi hayo. Yule mama alipoondoka akamwambia mama, akamwambia baba, hivi mtoto wako anatuma Uvira, mimi napajua. Tutaenda naye. Sasa kabla nibana mnisha kwa watu. Ule baba akasema tutapelekeshana kwenye serikali. Huyu mtu tumbo iko wazi hivi, muweke mwako. Hapa hatoki. Wakamshtaki kwa mchungaji yeye juu nini anachunga kijiji katawi kanisa. Bakambeba komisioni Kashekeu pale Kashekeu kwa Bwenge. Baka Bwenge akaniita. Sema wewe njoo mwenye magumu yako. Aba nakutaka huyu baba nakutaka. Sasa uende kwa nikasema hivi mimi natimiza mapenzi ya Mungu. Nakaa na huyu baba. Hawa mama yangu banisamee. Nikisikia vizuri ndarudi kwao. Eba mama, sasa kisikia vizuri atakuja kwetu. Simusamee, tunamsamee. Lakini mko mnaanza muangalia angalia namna naendelea, ndio tutakuwa naenda angalia. Kuanzia pale nikabaki mikono ule baba. Mulima mke wake.
Basi.
Mke wake akasema huyu hali hapa.
Mama.
Hakuna kula chakula hapa. Ushaenda leta kamke kako. Hapa hakuna kula, wewe uende kwenu tu. Najikonjwesha mkako na kakidonda. Hapa hutakula. Nikakaa pale, hakuna chakula. Unakuja hakuna chakula. Mwingine mwenyewe alikuwa, mwingine dada alikuwa mkanyumba hivi. Akileba akimletea chakula wake, tunajua wanasemaka batawa batawa. Kale ka chakula kubamletea hivi, akate kadogo na mimi nipe kadogo, mbalia yako hapo. Nguo zikaanza jishia. Kidonda kikianza vya kinakataka manguo. Maana maji kitoka ni aside. Nguo zinakatika. Nikifula zinachanika. Nikifua zinakatika. Nafuaga nakuta navaa nguo naenda vua. Kabla ya ingia hapo ile maji ya kidonda. Navuaka mbio mbio. Ndio maisha naishi. Tunafula leo nafula kesho, nafula leo nafula kesho, nafula leo nafula miaka 20 na vitu, 20 na vitu nafulaka kila siku na nguo zinakatika. Zinguo zikaisha. Mungu akaniangalia akaona ndakufa. Ule baba akaniambia hivi, tufanye nini? Baba yuko anakula chakula hapa. Akiacha ule ugali wake wanapatia kama mwanaume. Sana acha tonge ya ugali. Njoo chukue mwanamke na leta hapa. Achukua chukue. Weka hapa. Ndio maana utaanguka wewe. Banamuke watakuangusha. Asha toka kwako hapa ndio atakuja kula. Nakaa na njaa. Nalala usiku, malaika anatoka ananitokea ananiambia hivi, kusema uishi kwa huyu mama. Uishi vizuri. Huo unaamka asubuhi unampigia deki, unakoropa. Unaamuka unaosha masahani. Unafyagia lupango. Ndio atakupa chakula, atakupenda, atakufanya kwa rafiki, ndio utaishi. Lakini toa mwakili kama ndakutoa kwa huyu baba. Huyu baba ndio maana atakulea. Hata upate magumu ndio baba atakuweza. Hakuna mwingine baba. Teseka tu baba ndio atakuweza. Amen.
Amen.
Kuna kwenye unaweza kupata matatizo, kumbe ndio kwenye kuko msaada. Ule mtu ndio msaada wako. Lakini shetani anaingia mlima mtu mwingine ili utoke. Lakini usitoke.
Pambana na ile mtihani kwa sababu ni mtu akufikishe fasi. Amen.
Amena.
Akasema sitageuza, sita mwingine mtu anaweza kuweza kulea hapa hapa mwingine. Huyu baba mke wake awe mkali. Kumbe mama alikuwa ni shetani alimuingilia. Ili mimi nitoke kwa ule nisilelewe. Ndio kwa nini nilijifunzia kusoma. Sikusomaka maisha. Kwa hiyo baba malaika akanifundisha na kusoma. Maana huyo baba kulikuwa kazi kubwa, amekufa hii mwaka imepita, wananiambia alifariki. Sikuona mateka alikufa, niko mimi mainjili. Nikasema sasa ndio ndakoropa. Ndafanya kazi, ndaosha masahani. Huyu mama atanipenda. Unakucha asubuhi. Sikwenda, nikasema nina hiki kidonda. Nishatoka kule tena wananitesa, tena kucha ndio wananitesa. Sitafanya. Mnaingia usiku saa 11 mnataka kuja. Malaika anakuja hivi. Amuka. Chukua kipiga deki. Yaani chukua kikoropo, piga deki. Upate chakula mwanangu, utakufa, utafikisha injili mbali. Utakia kufa na uyafikia wale watu niko nataka. Fanya hivyo ili ufike kwenye uko nataka.
Amena.
Nikasema sasa nifanyeje? Nikaona nimwambie baba. Baba, mimi malaika ananiambia hivi na hivi. Ananiambia sana mke wangu ni mkali, fanya ili nikuleye, ili mama akupende. Ikawa usiku kundoto. Nikaamuka kundoto. Nikaona malaika ananiambia hivi. Chukua kipiga deki, nikaanza piga deki, nikaanza koropa. Nikamaliza nikaosha masahani. Ule mama kwa ananiangalia hapo mundoto. Nikamaliza nikapanga masahani, nikapiga lupango, nikaupa nyumba mbili. Kisha kaja ule malaika kauliza ule mama. Haujapenda juu mtoto alikufanyia kazi? Akasema nimependa sana. Kisha malaika akaniambia atakupenda mwanangu, fanya hivyo. Atakupenda. Malaika alikuwa anasii, alikuwa ananisii mimi. Kusudi mimi nisifariki kabla sijashuhudia.
Ndio.
Juu ningefariki kabla sijashuhudia. Nikakuwa naamka asubuhi, nikauliza kwanza malaika. Nilikomalia kule. Hatuna vitu ya sima, tunafyagia tu. Ndaweza kaniambia ndakufundisha. Malaika akanifundisha kukoropa. Anamwangia maji chini. Yeye alimwanga maji hivi kusimenti. Akafyagia na mfyagia. Akakamata cha kukausha. Kinguo akakausha. Akasema tunaona kila nafanya. Tuko nafanya hivyo hivyo. Fanya hivyo huyu mama atakupenda. Akakuwa naamka asubuhi. Na sitaamuka yeye peke. Na ni usingizi saa 11 ashapiga piga. Amka sasa zinaenda. Naangalia hakuna mtu, malaika ashaniamsha. Naenda chukua nani mbegeti, anza kusafisha nyumba, piga deki, maliza kukoropa, toa masahani nje, osha machungu, zingine ziko za masisi, nabeba kukichwa, kulikuwa karibu na Kalimabenge. Naenda wenyewe wanajua Uvira Kalimabenge. Naenda kumtoni pale na silika na toza kwa nzuri. Narudisha. Akitoka kule mashambani, huyu mama kwa anaenda kwa mashamba. Akileta miogo namsaidia kuloweka na tunavundua tunaanika. Ni ule mama kanipenda. Akipiga ka kitu kadogo. Njoo hapa, njoo hapa na wewe ule kidogo. Nikiwa katika mafungo, umwekee mwenzeni kwa mafungo, akitoka mafungo atakula. Akanipenda. Nikamaliza pale miaka hii ndo nilelewa kwa ule baba. Miaka miwili nilikuwa nafanya kazi za mikono.
Amena. Amena.
Amen.
Amena.
Ndio tunakutana naambia kama watoto wa kike wakati nawafundishaka. Huko naenda ikala kwa mtu, ngo utafanya kazi. Kidogo napiga mama, mamangu bana nitesa na makazi. Uko na akili kidogo. Na mama anasema mtoto wangu asikusumbue, toka pale. Mimi nafundishaka watoto wa kike, sikupata tu muda wa watoto wa kike nabafundishaka. Naambia kwenye mimi nilikuwa nafanya hii kazi kusudi nipate kwenye ndaishi. Na wewe mtoto wa kike na mikono miwili.
Amena.
Ukose kufanya kazi ngutoke fasi yenyewe unaenda somea ili upate akili ya elimu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Nguo zikaniisha, nikaanza vala hapo pote pako wazi. Mubale ule mama hanipi hata mume wake atangazi kanisani kama mtafute kanguo hakuna. Niko tu hivyo tu. Mambo mkaanza ishi miaka mbili wote mkaanza ishi. Mkaanza isha mkaisha. Niko kwayani na niko naimba kwaya. Kiongozi wa kwaya akaniangalia siku moja, nilikuwa na kimpira kisha katika hapa pote hivi. Akaangalia wenzake, akaambia ba mama, ba mama hamna huruma.
Hamna huruma na
Huyu mwenzenu hakuna mtu anaweza akachukua tu cha juu anampa. Ama mkumtengelea, msichukua kimoja mnampa huyu mwenzenu. Akamwambia hivi, hamjui siri za Mungu. Huyu mama ni mtumishi wa Mungu mkubwa, mtamuogopa msiku za leo. Bosi aliwaambia, mtamuogopa, msimuone hivi. Mtatafutaka mmuone, hamtamuona. Na ni kweli, wanatafutaka wanione, wanikute tena wapi?
muda umepita.
Miguu yangu iko juu, niko hapa, niko hapa, sina muda.
International.
Banaanza sema ametusahau.
Nabasababu sana.
Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio wakati Mungu alikia kufungua mlango. Manguo zangu za kwanza zenye nilifanyika hata nitoa aibu ni Beteli. Beteli Kimanga, kijiji kia Beteli kinakuwa kule kumwisho. Kule nilienda kule nikashuhudia. Amen.
Amena.
Kuzoni kuna kanisa Separi. Nilishuhudia kumama. Kumama hawakunijali. Kwingine kijiji hawakujali. Nikaenda kijiji kimoja kiko maki Kalamabenge kiko ngambo ya huku hivi. Nikashuhudia pale. Nilikuwa nabeba Biblia yenyewe, nilienda lazima Biblia haina mwanzo na haina ufunuo, ishakaisha. Nasimama pale niko nashuhudia makuu ya Mungu.
Amena.
Mchungaji anakaa nyuma yangu akawa anaangalia. Kumbe Mungu anamwambia huyu mhubiri kitabu chake kishakaisha mwanzo na ufunuo. Akitoka humu bila kitu. Unajua wewe na washirika wako mnamuona. Mimi namaliza tu watu wanaanza lia, akasema hivi, fungeni milango hakuna kutoka. Kila mtu aliye na nguo. Kila nataka kwanza Biblia na wokovu hapa sasa hivi. Angalia mama na kitabu hakina ufunuo na mwanzo. Na mimi nikashituka, sikujua kama nilibeba kitabu kenye kina ufunuo kina mwanzo.
Na mwanzo wala
Ni hatari niwaambie. Nilienda omba mtumishi shemasi wa kanisa. Nikamwambia kuna kwenye naanza shuhudia, naanza kule kushuhudia ushuhuda mwanzo mwanzo, sina Biblia. Akaninyanyulia kitabu. Kumbe kitabu hakina mwanzo na hakina ufunuo.
sawa.
Na mimi niko nasema tu Bwana Yesu asifiwe, tumbo yangu ikapasuka. Kumbe Mungu anaambia mchungaji, naona hiki kitabu hapo. Uona rudie bila kitu. Nilienda pale niko maskini, nikatoka niko tajiri. Nitoka pale niko na manguo za Spain. Nikatoka niko na Holande. Kila mtu alikuwa anakimbia kwake, nguo anakutana nguo anani. Ya Mungu alinisamehe na nibarikiwie. Anatupa. Bale wa mama akuzani wa viatu vile vile. Kiatu anakutana tu kwenye nani yake na mgula iko yangu ne. Nilitoka pale niliweka na kasaka mika kukatika, nilitoka hapo mkoba ya mzuri ya kizungu, mko Biblia ya mpya, mko wokovu ya mpya. Manguo nimefungia kwenye kikwengu kutupa na nani.
Kazi inaanza.
Nilitokea kwa wale, kwa hiyo kanisa kunuka watu kushangaa. Kufika tu Mungu ananiita usiku, toka hapa. Hapa safari ya hapa kunaisha. Nilikuwa natafuta upate manguo zenye utazunguka nazo mjini. Amen.
Amen.
Siku nimepata manguo za kuzunguka muuvia. Basi nikaanza lia tena, nikaenda wapi? Akaniambia nasema ondoka, fika kwa kavu ya kupe madhabahu. Nikamwambia baba yangu akaanza lia. Mtoto unaniendaje miaka miwili hivi. Ule mamangu akaanza lia. Nikasema Mungu ananiambia usiwasikilize. Mwambie uende kama unaenda kwa kavu. Nikamwambia baba naenda kwa kavu. Asema hata kukubali weka hivi. Kana liguru kabla ajua hata kukubali. Mungu akaniambia acha kufuatana na huyo, nenda. Nikaenda. Nilifika kwa kavu akanipa madhabahu. Nikatumika. Nikapata pesa pale, nikanunua begi, sakoshi, nikapakiza mazile manguo. Nikazunguka Lugenge, nikatoka nikashuka Makiaya, nikatoka nikakia tokea hapa kanisa la Kasela la Mlondo. Nikahubiri pale kutoka Shalom, wakanipa zingine mashakoshi na manguo. Kufika Filipi Kakungwe, sauti inaniambia hapa utoke. Kulikuwa mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Kongo. Mungu akamwambia huyu hapo, mwambie asitoke hapa, kae hapa hapa. Anazunguka anarudi hapa. Akia ananiambia mama acha begi. Na begi yako maana alibeba ni mtumishi fulani. Pastor Daniel. Wenyewe wanamjua na kwa tajiri. Huyu ndio atachunga tunze sokosho. Alikuwa pale kumlima Kakungwe. Ndio alikuwa anaishi nyumba ya kupanga. Siku anachukua begi langu analiingiza mwake. Mungu akamwambia huyu anakula vizuri maziwa, mikate. Maana yake mimi nilikuwa nakula mbali, nianze kula sasa vizuri. Ule akamwambia usipomulisha vizuri na kuua wewe.
Amen.
Basi.
Maana yake asikose nido, asikose mikate. Kila siku ugali na nyama kwa nambebea pale kwa maombi.
Tore tore.
Chako chake tunza. Ule baba kaambia mke wake. Kumbe zile baraka zenyewe ule babangu angeipokea. Ule Pastor Daniel ndio alizileta. Njoo ulisikia nani alisema juzi hapa sema mwenyewe alimtunza kali alibeba baraka. Njoo akabeba zile baraka. Mpaka kule kwa nilikaa miaka miwili mpaka masikini mpaka babangu angekufa ameuzisha mpango wenyewe alikuwa anaishi hapo. Baraka zinaendea mwenzake. Ule baba kaambia mwenzake, Daniel kaambia mke wake, jikaze mke wangu, tunabeba mzigo. Huyu wa tumbo wazi, kuna beba ugali unambebea. Na mimi nitakuwa naenda angalia kama mikate inaisha wala maziwa inaisha na sukari. Alikuwa anakuja anaangalia vingali analeta vingine.
Sitamwambia, ninge hodi karibu. Anaangalia anapekua anafungua manani, akiona asema mlete ingine kopo muongeze pale. Simsemeshi. Bako pale pale wenyewe anajua vile pale Kakungwe alikuwa anapanga nyumba. Alinipokea miezi miwili akafanya vitu. Mungu akaniambia ondoka uende Marumu Gama Minembwe zunguka. Nikaondoka nikaenda. Nikamaliza mwaka niko kule. Kukuja rudi nikakutana ashapokelewa na wazungu.
Yo.
Bale wazungu wakupokeza hawa wenyewe wanapokeza biashara hawa wakimbizi.
Barefugee.
Yeye ndio anasimamia kwa leo, ndio yeye ndio anasimamia pasi ya Kidoge. Yeye ndio wa kwanza kwa leo. Nakutana na begi langu alishusha, anahamia mlongo. Mimi naambia babu, nenda na begi lako sasa. Begi lenyewe tunaona barikiwa, sitaliacha.
Siwezi acha sanduku la agano.
Amena.
Ilikuwa mwe 2002 na nusu, 2003, 2004, 2006 nikaingia Bukavu nikapiga njini nikarudi begi liko kwake. 2010 mpaka Isa akahamia kuzona kanunua manyumba na vingine na mameli. Begi langu like mpaka hivi.
Emmanuel
Naenda kaka Kungwe nikibadilisha na pala zimwezi naenda tena nalipa nauli.
nenda changer makuta.
Naenda shanje na acha zinabeba zingine.
Ala kwa mfalme.
Mpaka saa hii begi langu. Huyu alienda kaenda alichukua akamwambia haitoki hapa.
Yeah.
Wewe unashuka kule yule mloko wako anakushusha. Mimi najua nimepata wewe hii haitoki. Sasa alikwambia vipi?
Amen, amen. Amena.
Amen.
Amen.
Akabeba zile baraka. Lakini kisa ni mama.
Mama.
Mama tuwe wazuri.
Mama, mama.
Mama anakuwa na roho nyingine. Huyo mama yeye alitii mume wake. Lakini angalia, na ananiambia hivi, mama Rachel, hii begi lako watu wangu kigonjwa. Mtu anasema, Mungu begi la mama Rachel liko huko. Watoto wangu wameugua wote, ponya watoto wangu. Ana mali, ana watoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anasaidia mtu kwa kile kazi kwa anaifanya.
Ndi?
Asema anasaidia wateswa.
Ndi?
Anasaidia wanaoteswa. Aliosha watakatifu miguu. Mfanye kazi kusaidia wachungaji wawe vizuri. Mungu atubariki sana wachungaji.
Amena.
Amen.
Amen.
Katika maisha yetu tusaidiane. Katika maisha yangu ndio wakati na mimi Mungu akaniambia kana ushateka baraka. Ndio wakati na mimi nikaenda nikamnunulia na mimi suta kasonesha. Nikawaza taitupa. Sana lala siku mwaka ananiambia unaona ile nguo nilishonesha, unaona nikauza suti. Ile naambia kama mke wangu, leta ile vazi ya Rachel, acha vyangu vya kitajiri. Leta kuna wakati nalalaka nayo. Na mimi nawaza, siniweza kama ulitupa waza wewe ni tajiri au uta. Baba ni baba tu. Hata ni tajiri mupe. Amen.
Amen.
Mke wake ana vitenge, avalaki vitenge vya kawaida. Lakini nikileta vitenge, naambia chukua kwanza kimoja. Akitaka nasema napenda, naambia bebe. Na ni tajiri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usikose kuwa na uhusiano na watu wazuri.
Kweli kabisa.
Usikose kabisa kuwa na roho mbaya. Haujafika mbali, haujui nani atakufikisha kwa huyu. Unaweza kumwacha mtu atakufikisha kwa huyu, kumbe wewe mwenyewe unakataa, kumbe ndio maana atakusogeza mbele.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunasoma neno la mwisho tumalizie hapa, kwa sababu mnaweza mkauliza maswali. Tunasoma neno la mwisho, nishafundisha juu ya kanisa. Tunawafunza juu ya kanisa. Wamama katika kanisa wanafanya vizuri. Niseme neno la mwisho la kanisa ili niingie ni vesi ya wamama kulea vizuri ndoa zao. Kuna huyu mama aliambia kama mume wake hivi, mama Mshunami, naona anayepita hapa ni mtumishi wa Mungu. Tumfanyie kachumba, tumwekee kinara cha taa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Tumwekee na meza na kitanda. Anapopita hapa lale hapa. Wakamjengea kachumba, wakaweka kila nani, mtumishi wa Mungu anapopita Elisha analala pale. Elisha akababariki. Akamwambia wewe mama una nini? Tutendee nini? Kwa sababu tumekula tunalala vizuri. Mimi sikosi pesa, niko tajiri. Sitaji kitu. Boaz akasema mama hana mtoto. Mama hauna mtoto. Ingine mwaka kama na utapata mtoto. Kwa sababu alifanya vizuri, aliosha watakatifu miguu.
Amena.
Mama mwenye kujitambua, jitahidi sio unakosa mwezi bila kubeba hata uko masikini. Watu wa Bukavu ndio najua wako na hiyo tabia nzuri. Bukavu mtu kwa kutana ni masikini, lakini asubuhi naamkia kwa mchungaji wake. Nimepata karifu moja. Baba, ako kanaweza kakasaidia kidogo. Ni masikini wa hali ya mwisho. Lakini ukutana wengine, mwana anasema mie ni wa masabuni tu, sabuni zikisha ni mimi. Mwingine mafuta kisha ni mimi. Hapo ni babu Bukavu, na ndio maana wakosaki baraka.
Mwingine anasema mie viatu, mie njoo kununua silaha ya kushinda kila kitu ya baba. Ikisha mniambie. Mwingine akienda churuza busaki bwa unga. Lakini sisi hasa watu wa Uvira na watu wa Ubembe, na ndio maana tuendelee mikoa yetu. Marejo zetu haziendelee. Kwa kwambia ni kweli. Uvira uko mwenye maskini. Hatutowaki. Tuko nyuma. Asema mwana wa fulani, asana mwana wa China. Nitakuja kumtajirisha. Hiyo ndio tabia tunazo, ndio maana tuko maskini. Kuna kutana kwa mchungaji watu wanalala njaa. Zingine mainji havikuwaki tena. Zingine mikoa marejo havipo. Nyumba za watumishi wa Mungu nakutana mko chakula. Juu watumishi muda wote watapokea wageni. Mungu atusaidie.
Amena.
Amen. Tufanye vizuri, tuangalie kama Mungu atatusaidia juu ya baraka.
Amena.
Tunasoma neno la Tito. Tunasoma Tito 2. Tito 2 mstari wake wa, tunasoma mstari wa 3. 2:3.
Tito sura yake ya 2 mstari wake wa 3 inasema hivi: hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
Wale wazee wa kike, wamama waisha kuwa. Ame wa mama.
Amena.
Mama kubwa unasikia? Unasikia mapesi zenu? Hizo ndio mapesi zenu.
wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia vinyo nyingi, bali wafundishao mema.
Wasio wasingiziazi, mvinyo. Mfundishe mema.
Tunarudi mstari wa 4. Ili wawatie wanawake vijana akili,
Mama yangu uko pale? Uko pale mama yangu. Ili wawatii wanawake akili.
wawapende waume zao
Mama mchungaji, mama askofu yuko wapi? Muwatie wanawake vijana akili. Kumbe mtu unaweza kumtia akili ya kupenda mume wake. Amen. Mama mkubwa unanisikia hapa ulipo? Siko naenda Ubembe mwinjili, wewe ndio watie akili ya kupenda waume zao. Ili wawatie wanawake vijana akili ya kuwapenda waume zao. Ingine neno la pili, na kuwapenda watoto wao.
na kuwapenda watoto wao,
Ingine
na kuwa wenye kiasi,
na kuwa wenye kiasi. Mwanamke anakaka kukiti kinakuwa kekundu. Pale kuna unakimbia kimbia asubuhi haukai kwenye kiti. Uwe na kiasi, kaa kwako.
kuwa safi,
Amen, amen.
Kuwa safi, mzee anavala manguo kwa kuchafua chafuka. Unakuwa sawa vile kama mtumishi, kumbe wewe ni mwenye nyumba.
kufanya kazi ya nyumbani mwao,
Fanya kazi nyumbani kwako asubuhi asubuhi.
kuwa wema,
Amena.
Kuwa wema.
kuwa watii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Kuwatii waume zao. Lisitukanwe.
Ndio.
Mungu atubariki sana.
Amena.
Amen.
Amen.
Ndaongelea mambo mawili. Kuwa wasafi. Tuko pamoja. Kufanya kazi nyumbani kwenu. Unaamkaka asubuhi, we mwanamke mzima mwenye akili timamu, nyumba inachafuka. Ungali unazaa. Mayo neno mko maneno mawili Mungu aliniambia. Aliniambia neno waambie wa mama wale wangali wanazaa. Mimi Mungu wananichukiza. Akaniamkiza nyumba moja asubuhi. Amkia mwa nyumba. Nikaamkia hapo. Nikakuta ile nyumba ule mama walikuwa wanalala. Mtoto analala. Mtoto analala hapa, mwanaume naye analala na mwanamke analala. Ule mwanamke akaamka asubuhi na mtoto, akapita natoka nje. Mikojo, mtoto amekojoa, godoro imelowana. Mwanamume naye aliamka akaenda, tunaona mwanamume anamkaka asubuhi anaweza kaenda kwa mwenzake ili arudi tena avae. Akaenda kama vile anaweza zungukia kwa jirani akakaa tena akarudi. Mkurudi akaingia mwa ile nyumba. Akapiga macho kwenye kitanda. Harufu ya mikojo ikamuingia. Ule baba akasema, huyu mama ni mchafu kweli. Mpaka ile yatoa manguo za mtoto zenye alikojolea. Wakati alifanya hivi, mbingu zikaniambia na mimi hapa nimekasirikia huyo mama. Hawa mama wako wachafu. Hapa mbingu nazo zinakasirika. Akaniambia ambia wa mama wenyewe wako wangali wanazaa. Wakati analalisha mtoto, Anunue mfuko, yani shashi, aweke mtoto akojolea hapo. Kitanda cha mwanaume kisinuke mikojo. Mimi Mungu nakasirikaka juu mwanaume ni sura yangu, sitakaki mwanaume aliyeokoka. Amen.
Amen.
Sitakaki mwanaume aliyeokoka afanye jicho, afanye sura hivi. Mimi Mungu nakuwaka nakasirika. Mungu atubariki.
Amen.
Neno la pili akasema hivi. Angalia ingine neno kutambia ba mama. Nikaona mama ameshinda nyumbani na kinguo cha uchafu. Iko huyo mama na mtumishi wa kike. Mtumishi wa kike amefanya kazi anamaliza, ule dada akaingia bafuni akaoga, akawa vizuri. Mama mwenye nyumba angala nakaa mkinguo mkigauni cha uchafu. Anakaa tu. Nikaona inakuwa jioni. Mimi nasimama tu nasubiri nione Mungu ananiambia mimi ndaambia wa mama. Kidogo jina la Bwana libarikiwe. Akakia tokea ule baba mwenye nyumba anakuja na begi lake. Ule baba anakuja na begi lake mikono. Sana kuja na begi anatokea. Mama mwenye nyumba ana kinguo kichafu. Anakaa tu. Ule mtumishi njoo ashajipodoa iko vizuri. Nikaona wakati baba mwenye nyumba alikuja kaangalia ule mwanamke uchafu kuanzia kumguu mpaka kichwa. Akageuza sura. Akaanza angalia mtumishi. Akaniambia huyu baba anaanguka kupitia huyu mama na uchafu. Angalia mtumishi, ule baba anapenda mtumishi kwa sababu ya uchafu wa mama. Kuanzia asubuhi mwanamke hajaoga, nguo ya asubuhi ndio angalia nayo mchana, ndio na usiku. Ba mama ikiwa mchana fanya kazi mchana oga. Vaa. Toka vizuri mpaka kapoda. Acheni mchafu.
Kweli mama.
Amen.
Amena. Amena. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Kwa mama kweli mko na wanaume. Ukose kukua vizuri. Amka asubuhi, maliza kazi, oga, vaa nguo ya mzuri. Mume wako anapoenda ingia chumbani ako anavaa, mvalishe vizuri, mtengeneza. Hapana mume anakuwa barabarani, baba fulani simama na kutengeneza. Wewe ulikuwa wapi? Wewe mama pumbavu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Hata una mume mkali, muangalie tu.
Kweli kabisa.
Akwambia niache, mwambie hapa baba na wewe mume wangu, si hapa baba.
Amena.
Mnashindwa na mapenzi. Mapenzi mtu anaitafuta. Ukitaka mwanaume mfanye kwa mapenzi hata ana kitu. Hata ana kitu kichwani. Mume wangu hapa kako wapi na kalikuwa hakuna mapenzi.
Mapenzi ndio mama.
Asema hapa hakuna kitu. Sasa niona kama hapa kufanya vizuri. Hakuna kitu anaweka kwa mapenzi.
Amen.
Uloge mwanaume, ulozi ni mapenzi.
Amen.
Amena.
Amen. Wewe kungali na mwanaume.
Amen. Barikiwe mama.
Mwanaume jene.
Tujenge. Kweli kabisa.
Iko naenda jitafutia ase kiatu kia papa kiko uko wapi we mama? Mwanamke anatengenezaka mapapa hapa, viatu vya kufunika miguu, hapa machupi, hapa naweka vile vingine na kaboka, hapa masuruali, hapa koti, hapa mashemize, hapa ile manani yake matiko ya ndani, hapa zile ule mwingine wa ndani kama sengete naweka pale.
Ya safi hapa. Mashemize. Senge.
Kazi ya mama. Kana nyumba ya mama kuna kutana, mwanaume anaingia chumbani, mirembe ya mtoto. Nani aliweka hivi hapa? We mama.
Na kurepase nguo zake.
Mwanamke kazi yake alipase. Mwanamke kazi yake asile kiatu apitisha kwa nani, ndio kazi ya mama.
Amena. Ndio.
Mwanaume yakuje tu vitu vyake viko tayari. Na mwanaume ashitakulia yake nguo. Wewe ushaniambia baba ushamaliza kuoga, chakula kula. Unaweka hapana kula na mtoto, kula na mume wako. Kule nje anakula na mwanamke mwingine.
Kabisa.
Uko urofa wewe una akili. Wewe ndio unatuma mwanamke mume wako anakuwa mbaya. Kaa karibu yake anakata tonge, naambia sikia kwanza kaka mnyofu. Ndio kitu anafanyaka mwanaume. Sikia kwanza kaka, aka kazuri mume wangu namweka kinywani. Ni mapenzi. Kaka kazuri kama upendo umtie ndio hataki. Kula kwanza kwa hapa.
Amena.
Anakula.
Iko kweli.
Ndio nasema sasa mume wangu ni mkali.
Hii kwa bure.
Amen.
Amena.
Kuna mambo nafanya Lake nguo. Wamama mnataka enda? Nataka niwaonyeshe kidonda, msiende.
Mimi nataenda.
Nataka niwaonyeshe kidonda, mwende bila kuona.
Hapa mama. Tutoki.
Hata niwaonyeshe umeni kati niwaonyeshe kidonda.
Hapana yeye. Tuko hapa.
Hawawezi enda bila kuona kidonda.
Maliza kwanza.
Bilitaanza ingia watatoka mama.
Maliza kwanza.
Endelesha kwanza.
Kazi ya kwanza hapo. Mafundisho ni ya lazima.
Jina la Bwana libarikiwe.
Maliza kwanza. Amen.
Ah, kidonda lake walikuja wakiona, wanapaswa kukiona.
Hapana.
Utaona.
Tutakiona tu.
Amen.
Amina.
Amena.
Lazima.
Ndio maana katika maisha yako ya kiroho usibebe mahitaji kusema utaomba. Tunaomba kumbe huko unafanya manyanga.
Ndio.
Tunakuombea Mungu bajenge, kumbe haujui mapenzi.
Ndio.
Mwanaume wanampokeaka karibu mume wangu hata ananuna. Karibisha. Baba karibu. Mwanaume ujifunza lake biashara kwa shachoka wewe uko tayari kubiatu na totoa makamba, unaleta nani kiatu kia baba unamvalisha. Unaambia mume wangu unataka nini? Tuende kwanza ukaoge.
You.
Ama tuende kwanza kitandani. Ndio mtu anaongeaka na mume wake.
Amena.
Mungu muangalie kisa mtajenga ndoa. Mungu aliniambia hivyo, waambie wa mama. Mwanaume anapotea. Anaanguka juu ya mwanamke. Mke anabaki kanisani, mbingu haendi.
Amena.
Ukali wako unampoteza mume wako. Kila unaniambia utaenda, tunaenda mbinguni na Mungu na mwenzako ushampoteza juu ya ukali wako.
Baba.
Hauendi. Amen.
Amena.
Mko na viburi. Kuna wamama anasemaka hivi. Mimi na mwanaume asemaki ni ana kiburi. Mimi sikwambia kama kuna mwanaume mwenye kwake na kiburi. Fanya wewe mapenzi, awe na kiburi fanya mapenzi.
Ndio. Bembeleza mtoto.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Unakutana mwanaume ushamwachia mto, mto ni kusee. Mwanaume hii mkono yako ya kuii ni kusea mke ya mume wako.
Amena.
Hata mimi ni mkaida aisha sinzia, nyanyua kile kichwa weka hapa. Kamata mkono kumbatia aje.
Amena. Amena.
Amen. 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 Ushakuwa tu ana mto, Batanzania wanasema mto, Bakongomani wanasema nguse. Bwana.
Kusema.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Katika maisha ya kina mama, mnapaswa kuangalia mbali. Siku tuko siku mbaya, siku mbaya, siku za maanguko. Siku unakutana waseme kahaba alibeba mume wangu mka yeye ba mama mnisamee kwa kusema hii neno. Najua mwenyewe kwa umu yote kama ni baba naye ni mama.
Ndio.
Aseme ye tuko sawa sawa, naye aliumbwa gisi niliumbwa. Mnafanana lakini kimapenzi mfanani.
Ndio, tofauti.
Wenzako bashakuwa na beseni zile kubwa.
Mama
Mwanaume haendi nje. Anamchukua anamweka mbasi, anamnawisha, anamaliza, anampiga kabizu, unapendeza. Wewe tunamwambia ase lusura loko sala baba yako. Tunatukanaka watoto wako bila mume wako wewe. Lakini wewe lusura unayotukana, lakini yeye anamwambia ase mume wangu uko mrembo. Una kahaba hapana. Ule ka wa siku moja uko vizuri, anampiga kabizu. Anamnawisha, anamnyanyua, ushamnyanyua wewe. Anapeleka na kitandani, analeta anapaka mafuta mwili wangu unapendeza, analambana na miguu. Lakini anamwambia kama kisura kibaya singeolewa na wewe. Lakini mwenzako kwa na mtapa.
Kweli kabisa.
Utamuonaka tena wewe.
Hawezi muona tena.
Wewe mwanaume anajibebea maji bafuni. Mwanaume aseme nataka nioge, se hauoni ndoa hapo. Hauioni?
Hauna mikono.
Hauna mikono. Sabuni kwa wapi? Angalia hapo hapo sabuni. Mwanaume. Kisha mwenzako amweke amchukue amwambie ushakuwa tayari, amweke mbase, amuogeshe,
Base.
Ampakale mafuta.
ampakale mafuta, amvalishe.
Mwanaume vita ya Mungu.
Kisha hapo ampatie na funguo ya gari. Unakia niambia mama mwanamke ni mchawi. Utaniambia ni mchawi.
Haiko mchawi.
Akimaliza kuoga balale bato, kisha mkutoka ambie baba utakela ngapi? Ngapi nikupe? Baba weka mfukoni. Kisha uko na mtumainia, nipatie 100 nienee. Pesa za mwanamke mwenzako ndio na
Amen. Amen.
Wa mama.
Tia bande.
Kisha huko nasema baba fulani tulishinda njala. Zile za mwanamke mwenzako alimwambia atembee nazo njiani. Jua kutumia. Sasa naambia seme na mimi niko vile vile niko vizuri, uko vizuri wapi? Mungu atuhurumie. Mungu mwanamke ba ndoa.
Huruma.
Kwa hiyo wakati tumo ndani, mtumie akili.
Wakati ziko zibaya sana.
Tumia akili ya mapenzi, kutumia akili ya madawa. Tumia akili ya mbingu hazikatazi mapenzi ya ndoa.
Mapenzi.
Askofu, mbingu zinakataza mapenzi ya ndoa?
Hapana basi.
Zinakataza mtu asiogeshe mume wake.
Na tena Yesu Mungu anaipatia sana.
Anaipati.
Baba naongeza. Amen.
Amena.
Mjiangalie, dunia imeivya. Bako wanawavalia nguo humu, wanapita barabarani, anamwangalia, anamrembulia.
Mtoto mdogo.
Sasa kisha wewe umetoka asubuhi umenuna mpaka jioni hauyasamee.
Sura ya kazi.
Wewe kama mmegombana asubuhi, jioni geuka.
Geuka kweli.
Kusudi ule mwanaume asiende. Na jirani yako anapenda maneno yako atoke nje akuchekee. Sinisamee tu kwa nayo vizuri. Sema fulani tena balitana leo. Nyumba yao inakuwa leo ni kuitana. Huyo mwanamke hajui kulea, hata uwe na sheria hata kupa sheria. Akasema wewe ndio mubaya. Mengine unasamee tu. Anakutukana asubuhi, akija jioni, karibu karibu, maji tuoge, mnaoga mnakula. Samee ni moja. Mungu atubariki wa kina mama.
Amena.
Amen.
Amen.
Kina mama ni mtu anayejiangalia vizuri. Kina mama ni mtu anayejitunza. Mungu atubariki sana. Katika maisha yetu wa kina mama hakuna ingine dawa.
Amena.
Ni hiyo tu. Nataka mfunge milango, watu waone kidonda, ndio wenyewe watabaki watauliza maswali. Si ndio hivyo?
Amena. Ndio.
Si ni sawa?
Na kabla mama hawaonyesha kidonda, kabla hujawaonyesha, shetani anapanga mbinu kuwaua wanaume wale wamama wenye kuwa na mabwana, kuua babwana wabakie wajane.
Nataka niwaoneshe.
Sasa unabakia wajane, wanaume wanakuwa wadogo. Kwa hiyo kila mtu atakuwa mhitaji wa mwanaume. Kwa hiyo hamtakuwa tena na wandoa, mtahitaji ndoa. Sawa? Kwa hiyo mtaingia sasa mpepo ya nini ya maanguko, hauna mwanaume wa kukuchunga. Wako alishaka kufa. Utaona mwenyewe, utajionea, unajibebea kusudi watu kanisa wachafuke. Na ukishakuwa mchafu Mungu akujui. Yaani hiyo ndio mbinu ya shetani. Sasa wewe mwenye kuwa na wako, sikia hii mafundisho na uwe na muda wa kufunga kumwombea ule mwanaume.
Amena.
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Hiyo ni sauti yenye Mungu si alituambia.
Kweli.
Na ndio jifunze, kama uende hata kule kwa hospitali utakuta benye kufa leo ni wanaume.
Ni wanaume
Wanamke wako wanabaki. Na ukienda kwa pastor utakuta benye kufa ni ba bwana, ba bwana, ba pastor ni wako wanakufa, ba bibi ya ba pastor wanabakia bangali vijana.
bapastere banabaki shimanzangai kweli.
Kusudi uhangaike. Sawa?
Uanguke.
Yaani muamke kuombea wa bwana yenu na kuwaheshimia. Hata hana kitu. Nafurahia sana mfuate sana mafundisho mama yuko nafaa, yuko anawafundisha ni kwa sababu ya kukusaidia uwe na mwisho mzuri.
Kweli.
Pole sana.
Amen.
Asante.
Abiria chunga mzigo.
Amena. Chunga mzigo wako.
Ferme la porte.
Sintazima hamna nani kushuti.
Wewe nimefunga mlango.
Ile si hamna kushuti.
Wewe kwanza ufunge mlango na makale.
Ziko. Haya.
Mesha simba simba.